Mheshimiwa Spika, swali langu nililomuuliza, nilimuuliza ni kiasi gani cha mgao wa fedha hizi za FIFA wamewahi kuipatia Zanzibar. Jibu lake anakuja kusema kwamba kuanzia mwaka huu tutapata 1.25. Kwa hivyo amekwepa kabisa kunijibu swali langu nilomuuliza. Je, nataka kujua mmewahi kuipatia mgao wowote Zanzibar kutokana na misaada hii inayotoka FIFA? Swali la pili, Mheshimiwa Spika. Swala nataka nijue kwa sababu TFF sio chombo cha muungano, Mheshimiwa Waziri wa Michezo si waziri wa muungano, na Wizara ya Michezo si wizara ya muungano. Kwa hiyo anaposema sasa kwamba kuanzia msaada huu unaokuja mgao utaenda kwa ZFA na TFF, nataka nijue mtatumia formula ipi wakati mkijua kwamba masuala ya michezo Zanzibar wana wizara yao na Tanzania bara wana wizara yao. Je, hamuoni hapa kwamba kuna mchanganyiko, yani mkorogano ambao unapelekea Zanzibar kwa miaka yote, na ndio maana tunakosa msaada huu wa FIFA?
Mheshimiwa Spika, TFF imekuwa ikitoa misaada mbalimbali kwa chama cha ZFA, chama cha Zanzibar. Moja ya miradi ambayo tayari imeshapelekwa kwa ZFA ni ujenzi na ukarabati wa uwanja wa Gombani ambao uko Pemba. Kwa hiyo si kweli kwamba TFF imekuwa haipeleki msaada Zanzibar, hapana. Lakini kuhusu swali lake la pili ambapo ameelezea kwamba ZFA si chombo, swala la michezo si swala la muungano. Lakini nadhani Mheshimiwa mbunge alikuwa hajaelewa swali langu, jibu langu la msingi ambalo nimelitoa ni kwamba ZFA ni sehemu ya TFF. Kwa tafsiri hiyo basi, manake fedha ambazo zinaletwa TFF zinagawiwa kwa mashirikisho yote ikiwepo ZFA ya Zanzibar. Lakini si kwamba ZFA inaletewa fungu lake peke yake, hapana, kwa sababu ZFA si mwanachama wa CAF, lakini ZFA vile vile si mwanachama wa FIFA. ZFA iko chini ya TFF. Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Katibu, umeelewa hapo? ZFA iko chini ya TFF, uelewi nini?